Jina naitwa Simon Peter Kaaya, ni mwenyekiti wa wilaya ya Meru, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Arusha, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, malezi, mazingira na afya mkoa wa Arusha. Lakini vile vile niko na viongozi wenzangu, katibu dada Aisha, Asia Mkali na Ezekiel Muhoho. Tukasema tuzungumze mambo machache yanayohusiana na wazee ambayo ni agizo lililotolewa na Mheshimiwa Jafo. Mwezi uliopita Waziri wa TAMISEMI alizungumza na vyombo vya habari akiwa anawaasa wakuu wa mikoa wote nchini kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 6 wanaweza kuwahakiki wazee wote kwenye mikoa yao ili waweze kupatiwa vitambulisho vya matibabu bure. Baada ya kuona taarifa hiyo, mimi na kamati yangu tuliona sio busara kukaa kimya, tukaona na sisi tulisemee kama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa vile vile ni agizo, tukaona ni vyema na sisi tukatoa agizo kwa makatibu wote wa wilaya ndani ya mkoa wa Arusha kuhakikisha wanaratibu zoezi la kuwahakiki wazee kwenye wilaya zao, washirikiane na makatibu wa kata na makatibu wote wa matawi ili basi waweze kubaini wazee walioko kwenye matawi yao, baadaye walete majina hayo kwa makatibu wa kata ili yaweze kufikishwa wilayani na baadaye kwenda kuyapeleka kwenye sehemu husika, nikizungumzia kwenye wilaya zetu, ili yaweze kufanyiwa kazi. Nimepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wilaya wameshaanza ndani ya mkoa wa Arusha kuratibu kwa kupitia watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, na mimi nawapongeza. Lakini vile vile tumeona na sisi chama tuhakikishe kwamba tunaenda sambamba na wao ili sasa kuondoa mkanganyiko ambao unaweza kujitokeza baadaye, kwa sababu tumeshapata malalamiko kwa baadhi ya wazee kwamba hawatendewi haki na baadhi ya viongozi ambao wanaenda kuwahakiki kule vijijini. Agizo linasema kwamba ni wazee wote kuanzia umri wa miaka 60 na sio vinginevyo. Na hapo hakuna chama, ni wazee wote bila kujali itikadi za vyama wanatakiwa wapate haki hiyo, ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo na sisi tumeona tutoe maelekezo hayo ndani ya mkoa wa Arusha ili wazee waweze kutendewa haki, wapate matibabu bora na sahihi kupitia serikali yao inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile au vitambulisho wanaenda kupatiwa wazee watatibiwa kwenye hospitali zote za serikali na hospitali zote ambazo serikali au tunazungumzia halmashauri zetu zitaingia nazo ubia kwa ajili ya kuwatibia wazee hao. Kwa hiyo tuna imani kwamba watapata huduma kupitia hospitali zote ambazo serikali itaelekeza baadaye. Wazee hawa watatibiwa katika hospitali zote za serikali, lakini vile vile katika halmashauri kuna baadhi ya hospitali za taasisi za dini ambazo serikali itaingia nazo ubia kwa ajili ya kuwawezesha wazee hao kupata huduma na vinginevyo ambavyo waziri ataelekeza baadaye. Wito wangu kwa watendaji wote waliopewa mamlaka ya kwenda kuwahakiki hao wazee, wahakikishe kwamba Hawaleti ubabaishaji katika kuwatendea wazee hawa haki. Ni haki yao ya msingi, wameshatumikia taifa hili kwa miaka mingi. Sasa basi na wenyewe wapate haki yao ya kupata matibabu bure kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyoelekeza. Na wasii au nasisitiza kwamba zoezi hili linaendeshwa bure na wazee watambue kwamba hakuna gharama yoyote wanayohitajika kuitoa kipindi wanapohitajika kufanya usaili huo. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote ambayo itahitajika wao kuilipia kwa namna moja au namna nyingine. Lakini vile vile natoa angalizo kwa mtendaji ambaye atabainika anawalaghai wazee kwa kuchukua hela yoyote, basi naahidi au natoa agizo kwa vyombo husika viweze kumshughulikia mtendaji huyo bila kumwonea huruma yoyote ile. Lakini vile vile naomba niipongeze wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM ambayo iliketi mwezi uliopita ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa kutupatia viongozi sahihi walioingia kwenye kamati kuu. Lakini vile vile tunaomba kwa dhati kabisa tumpongeze katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally, lakini katibu mkuu jumuiya ya wazazi ambaye ndio jumuiya yetu ndugu Erasto Sima, lakini katibu wa vijana Raymond Mgwala na katibu wa UWT Taifa dada yangu Queen Mloza. Kwa kweli ni watu makini, tunaamini kwamba watakisaidia Chama cha Mapinduzi na wao ndio injini ya chama, kwa sababu ndio secretariat kuu ya taifa na kuweza kumsaidia mwenyekiti na kamati kuu katika utekelezaji wa shughuli zao za kila siku ndani ya Chama cha Mapinduzi. Basi nitoe wito tu kwamba sisi kama viongozi wa jumuiya mkoa wa Arusha tuko bega kwa bega na makatibu wote waliopata ridhaa kwa kipindi hichi, na tunaahidi ushirikiano mwema uliotukuka usiokuwa na mashaka. Basi.
Tunamtibia kwa pesa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Tunashukuru sana serikali, wametenda jambo jema. Lakini la pili ambalo naweza kuongelea ni kuhusu upande wa hospitali sasa. Tunatamani hizi vitambulisho viweze kutambulika kwa hospitali zote zikiwemo za private. Kwa maana hospitali za government mara nyingi kunakuwa na foleni ndefu na wazee hawezi kukaa muda mrefu sana kwenye benchi zile za hospitali. Kwa hiyo vikiweza kutambulika kwenye hospitali zote, kwa maana hata dispensary ndogo ndogo za private na hospitali kubwa za private, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini la pili pia hivi vitambulisho visiwe vinachagua aina ya maradhi. Kuna maradhi mengine unaambiwa hayatibiki kirahisi, yanatibika hospitali kubwa, au hivyo vitambulisho havikubaliki kupitia maradhi hayo. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu wazee wetu sasa hivi wanakuwa wanaugua maradhi mbalimbali ambayo ni gharama kubwa, basi hivyo vitambulisho viweze kuwasaidia kwa maradhi yote. Tunashukuru sana.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.